Baada ya mwanadada Hamisa Mobeto ambaye ni mwanamitindo maarufu kabisa kutoka hapa Tanzania, lakini pia ni mwanamuziki ambaye amehusika katika ngoma kadhaa, baada ya muda mrefu sana kutafuta utulivu, na sasa amempata wa kufanana naye. Mwanadada huyu mwanamitindo kutoka hapa Tanzania mwenye watoto wawili kutoka kwa mastaa wawili wakubwa zaidi, ambapo mtoto wa kwanza wa Hamisa Mobeto alizaa pamoja na Diamondplatnumz, mmoja katika wasanii wakubwa kabisa kutoka hapa Tanzania, CEO wa WCB. Lakini pia mtoto wa pili ambaye ni mtoto wa kike alizaa na CEO wa EFM ambaye anajulikana kama Majizo, ambaye kwa sasa yupo na Elizabeth Michael. Lakini pia katika safari yake ya mahusiano alikutana na mwanamitindo kutoka Togo ambaye anajulikana kama Kevin Sowax, ambaye pia alishawahi kujitambulisha hadi kwa mama yake na Mobeto, ila ndo hivyo jambo halikukamilika ama halikumalizika na kufika mbali zaidi. Lakini tusisahau ya kwamba mwanadada huyu mwenye nyota ya kupendwa na mastaa alishawahi kuwa na mahusiano na bilionea na msanii mkubwa kutoka pale nchini Marekani ambaye anajulikana kama Rick Ross. Walikutana huko Dubai na walikuja mpaka Kilimanjaro, katika mlima wa Kilimanjaro kwa ajili ya utalii. Lakini baadaye ndo hivyo haikuwa sawa, japokuwa watu wengi walijua ya kwamba sio desturi ya wasanii wakubwa kutoka Marekani kuja kuoa. Na mwisho wa siku alikuja kukutana na Aziz Ki, mchezaji nyota kabisa kutoka katika klabu ya Yanga anayejulikana kwa mashuti ya moto zaidi na raia kutoka pale Burkina Faso, ambapo ni nyumbani kabisa kwa Ibrahim Traore. So hapa tunaona kabisa tunapata connection kati ya Tanzania na kwa Ibrahim Traore, mmoja katika wamba ambao wanatajwa sana katika bara la Afrika, ambapo mahusiano hayo yalikuwa na maneno, ukizingatia Hamisa Mobeto tulimzoea akiwa na maboss na mabilionea, leo yupo na Aziz Ki. Walianza kama marafiki na mwisho wa siku jambo likawa serious na Aziz Ki akampa heshima yake mama huyu mwenye watoto wawili kwa mara ya kwanza kabisa akupata ndoa, tena ndoa yenye hadhi ya ng'ombe 30 na mahari ya milioni 30 ikitumwa na wajomba pamoja na baba, na hii ni kutoka huko Burkina Faso, huku mwakilishi akiwa ni Injinia Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga. Tumeona wakati penzi la Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki linaanza, watu wengi waliongea vitu vingi sana kusema ya kwamba inawezekana Hamisa Mobeto anataka kumpiga vitu vingi sana Aziz Ki. Inawezekana Aziz Ki anataka kupigwa pesa, inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. One time kuna ambao walisema ya kwamba walitoka ili Aziz Ki a extend mkataba katika klabu ya Yanga. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kusemwa hata na Juma Lokole kusema ya kwamba huyu dada anataka kwenda Umangani, na hii ni baada ya kuolewa ili kwenda kupika futari, na inawezekana ya kwamba Hamisa Mobeto akishaolewa anaweza kaenda nyumbani kwao na Aziz Ki, yani Umangani. Ilikuwa ni kama masihara kuonekana ya kwamba Hamisa Mobeto anataka kumfanya Aziz Ki aendeleze mkataba pale Yanga, lakini mwisho wa siku anaonekana ya kwamba braza Aziz Ki alikuja kunogewa na penzi la Hamisa Mobeto na akawa serious kweli, na tukimcheki Aziz Ki yupo serious kinomanoma, na jana tu tumeona wakiwa wanafunga ndoa, moja katika vitu vikubwa sana, na wote tunajua ya kwamba anayepinga ndoa huyo ni kama mchawi, kwa sababu tu wameoana Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobeto wamepitisha ndoa kabisa, moja katika vitu ambavyo Mungu vinamfurahisha sana, kwa sababu wameokoa dhambi moja kubwa sana, kwa sababu one time tunaelewa ya kwamba uzinzi so unyamwezi, uzinzi so janja hata mara moja. So one time watu wanapooana bwana, lazima uappreciate, lazima uoneshe respect katika kitu ambacho wamekifanya, kwa sababu kiimani zaidi ni kitu kikubwa. Tunaona kabisa ya kwamba Aziz Ki amekamilisha nusu ya dini kwa imani ya Waislamu. Moja katika vitu ambavyo vimechukua headlines katika mitandao ya kijamii sana ni baada ya kuona Aziz Ki ameweza kung'oa chuma pale kwa Hamisa Mobeto. So respect kubwa sana Aziz Ki, uongozi wa Jittuh Media unakutakia kila laheri katika ndoa yako pamoja na Hamisa Mobeto. Mimi naitwa Jitu One Time Jitu One TZ Official Genius. Dondosha maoni yako kuhusu ndoa ya Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki. Nipange hapo chini then kinyamwezi kabisa, baadaye tunaelewa ya kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Jitu One Time Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.